Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na kitu ambacho kimetokea ambacho ni kitu kwa kweli kimeshtua watu wengi sana. Hii ni baada ya lile tukio lililo happen siku ya jana usiku, kipindi ambapo Harmonize alipata kwenda kuzindua huduma mpya kabisa ya sim banking ya moja kati ya kampuni ambazo anafanya nazo kazi akiwa kama balozi, ambapo amekula endorsement deal pale CRDB Bank. So ni kwamba Harmonize bwana alikuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya kitu ambacho alitakiwa kufanya, lakini pia vile vile kama kawaida Harmonize akiwa kama msanii huwaga anatumia nafasi zake kila anapopata nafasi, basi anahakikisha kwamba anaitumia vizuri na kuhakikisha kwamba inakuwa ni topic kule Instagram. So ni kwamba Harmonize kama kawaida alitumia nafasi hiyo baada ya kupewa nafasi ya kusimama pale mbele kuperform wimbo ambao alishauahidi kwamba anautoa siku ya Jumatano, ambao huu ni wimbo mpya kabisa ambao ulikuwa unahusiana na benki ya CRDB akiwa kama balozi. Kwa hiyo ni kwamba alitunga wimbo na kwa ajili ya benki hiyo na huduma yao hiyo mpya ya sim banking. Kwa hiyo Harmonize alikuwa pale kwa ajili ya kuperform. Sasa kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kwamba wakati anataka kuperform pale, moja kwa moja alimpa shout out mpenzi wake, alimpa shout out mpenzi wake Kajala na kumuita, kwa sababu kwanza kabisa alitoa shukrani kwa baadhi ya watu. Kama kawaida, unajua tena ukiwa kama mtu ambaye ni mtu muhimu katika tukio fulani, basi lazima ukipata nafasi unaweza kwanza kutoa shukrani kwa watu ambao wamekuwezesha kuwepo pale, na pia vile vile basi Harmonize alifanya hivyo na akatoa shukrani kwa Kajala Masanja, mpenzi wake mpya kabisa, kwa kitu ambacho amekifanya kwake, ambapo si kitu kingine bali ni kwamba yeye ndiye aliyehusika katika mchongo mzima wa kumvalisha. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize alitoa shout out kwa Kajala akimshukuru kwa kumvalisha usiku ule wa jana, ambapo tukio hilo bwana limetrend kama kawaida katika mitandao ya kijamii, ambapo kama unavyofahamu ni kwamba chochote kile ambacho kinamhusu Harmonize na Kajala kwa sasa hivi kinakuwa ni trending topic Instagram. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini Harmonize baada ya Kajala kupanda pale jukwaani, alimwambia aje, kwa sababu Kajala nadhani labda alikuwa na aibu, lakini Harmonize akasema kwamba njoo jukwaani usalimie watu usije ukaniaibisha. Kwa hiyo ikabidi Kajala aende pale, akamwambia kwamba karibu katika familia ya CRDB Bank, na pia vile vile basi moja kwa moja najua upo katika benki nyingine, lakini siku ya kesho tutaenda kukufungulia akaunti ya CRDB Bank. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekifanya, na pia vile vile hakuishia hapo, Harmonize akaongezea kusema kwamba watamfungulia pia na Paula account ya bank CRDB, ambapo baada tu ya kusema hivyo watu walipiga sana makofi kwa sababu unajua tena Paula naye pia ni trending topic kwa sasa hivi. Kwa hiyo watu walipiga sana makofi, na pia vile vile Harmonize akagusia kwamba tutamfungulia pia na mtoto wetu Zuu, kuna jumbo account pale ya watoto, basi moja kwa moja tutamfungulia na yeye pia account CRDB. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikifanya, lakini kitu cha Harmonize kusema kwamba kumuita pale Kajala jukwani na kumpa shout out kwamba anamshukuru kwa kumvalisha kimetrend, kimesambaa mitandaoni. Kwa hiyo kuna watu hapa wakaja wakaweka maoni yao katika video hizo ambazo zimesambaa. Huyu hapa anaitwa Gossip Mel amesema kwamba huyu kwa Muitaliano alikuwa anajilazimishaga. Amesema kwamba Harmonize kwa Muitaliano, yani kwa yule mpenzi wake wa zamani Sara Mzungu yule, alikuwa anajilazimisha, lakini hapa anaonekana kabisa kwamba Harmonize ana raha na ana amani ya moyo. G Pretty Pretty amesema kwamba Hamo hajawahi kujiachia na mwanamke kwa kiasi hiki, hata alivyokuwa na Wolper atakuwa kapata mtu sahihi, Hamo kapenda jamani, amesema hivyo huyo Pretty Pretty G. Huyo hapa anaitwa Jamila Sultana amesema kwamba tukiacha roho za kichawi tulizokuwa nazo, hawa watu wanatetemesha jamani. Nikikuuzi I'm sorry, amesema hivyo. Nikikuuzi I'm sorry, amesema hivyo kwa sababu ni moja kati ya mstari ambao Harmonize ameshawahi kuimba katika wimbo wake nikikuuzi I'm sorry. So I am Ali Jolie amesema kwamba siku mbili tayari kesha kuwa mke bwana Mbombo Julipo.
Ameandika hivyo kwa Kinyakyusa kidogo kwamba yani kazi ipo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu anaitwa Muna Mimi 4 amesema kwamba bwana, hii ni Shenzi type, nilikuwa nawachukia sasa hivi nawapenda. Amesema hivyo ndiye alikuwa anaichukia sana hii kapo ya Harmonize na KAJALA, lakini sasa hivi anawapenda. So hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Harmonize anavyozidi kuondoka na kijiji. Ukiachana hilo basi, kuna issue nyingine tena hapa. Huyu amesema, huyu anaitwa Pendo Sami amesema kwamba da hadi raha kwa kweli. Yani matukio ambavyo yanavyozidi kwenda, Harmonize anavyozidi kuonyesha mahaba kwa mpenzi wake na vitu vingine kama hivyo, watu wanajisikia raha. Huyu hapa anaitwa King Gross ya Closet amesema kwamba anasemaje, kuna watu mpaka sasa hatujawahi tambulishwa kama KAJALA, yani tupo tupo tu, lazima tutamuonea wivu baby KAJALA wetu. Kama unaona wivu kama mimi njoo hapa. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Naima Bennett amesema kwamba anajishaua kuimba hajui. Huyu amekuja kuweka hiyo negative comment hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Emma Belle amesema kwamba yani bongo ujanja ujanja tu unapiga hela. Amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Emi Niki 37 amesema kwamba da, yani nimeenda chooni siwezi kuendelea, ngoja niishie hapo, sio kitu kizuri sana alichoandika. Ndugu 9290 amesema kwamba lol lol lol, yani laugh out loud. Wanaume jamani, kuumiza tu roho. Sasa mwanamke kuumiza roho za wanawake. Anyway, jana muda Sara asijali. Amesema kwamba yani Sara asijali, Mungu yupo. Yani anahisi kama vile Sara anateseka sana sasa hivi. Kuna mtu anasema kwamba yani sasa hivi ukikosa bando da, huyu anaitwa Mono the Mickey. Aha, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Baby Najra amesema kwamba mimi naondoka kama movie sijui lini inaisha. Mimi naona kama movie na sijui lini inaisha. Huyo ameuliza hivyo. Rahma Rahim 07 amesema kwamba hawa wanaendana kwa kweli. So ni kwamba kiukweli yani comment ni nyingi sana ni positive, na nimesoma hapa comment kibao, lakini comment negative ni moja tu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Harmonize bado yuko powerful sana, na hii couple inaweza ikawa ni moja kati ya couple bora kutokea katika game la Bongo Flava. So ukiachana na hiyo basi, kuna kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba kama unakumbuka vizuri, nimetoka kukuambia hapa katika hii update mwanzoni kabisa mwa video hii kwamba Harmonize alimshukuru KAJALA kwamba amemvalisha. So watu wakawa wanashangaa Harmonize anavalishwa na KAJALA, yani kuna kitu gani kinaendelea? So ni kwamba kuna video akaposti Harmonize, kama unadhani utakuwa ushaiona sasa hivi hapa nimekuwekea, ni video ambayo inamuonyesha KAJALA akiwa anamvalisha Harmonize. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba wakati KAJALA anamvalisha Harmonize alikuwa atulii, nadhani alikuwa anamvalisha socks kwa ajili ili amvalishe kiatu. Sasa unajua tena ukiwa unashikwa unavalishwa socks, unashikwa nyayo na nini, unakuwa utulii, yani unategenyeka tegenyeka. Basi moja kwa moja KAJALA akaanza kumpiga makofi Harmonize. Kwa hiyo hicho kitu cha kupigana watu wakawa wamekuja wakaja wakasema kwamba hawa watu wanapigana na nini. Kwa hiyo kuna yeye mwenyewe pia Harmonize aliweka caption katika hiyo post akasema kwamba kanapenda kupigana aka, yani akiwa kama vile anamtania KAJALA, kanapigana aka, ameweka pale caption ya maneno wakati anavalishwa viatu, na kuna watu wakaja wakaposti hii video akaweka caption kwamba mahaba ni vishe viatu. So comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na tukio hilo pia au video hiyo ambayo imesambaa, ambapo huyu hapa Salha Nasoro amesema kwamba wanakaribia kuachana hawa. Ngoma ikivuma sana mwisho wake inapasuka. Kuna mtu huyu anaitwa Jamila Sultana amekuja akasema kwamba KAJALA anasababisha wengine tujione wajane. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Maua Maria amesema kwamba Jay, amesema kwamba Jay, unajua hii ndio Jacqueline Wolper anaona ana hasira. Lulu Davina amesema kwamba wataachana vibaya hawa kuliko hata tulivyoachana sisi. Kuna mtu hapa anaitwa Huna Monty amesema kwamba mahaba ni uwe ni ponde ponde kama nyanya. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Msomali Mweusi amesema kwamba kwa hiyo wanaume wote tupo single, pia nyie wadada wote mpo single, hawa wawili peke yao ndio wapo katika mahusiano. Eti jamani, ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa akaja akaandika kwa herufi kubwa kabisa, anaitwa Official Magi JM ameandika kwamba mtaachana tu. Kuna mtu hapa anaitwa Sylvia Mwambene amesema kwamba hili penzi ni pambe sana. Kuna mwingine hapa anaitwa Hamo amesema kwamba huku ukinipapasa KAJALA, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Emi 611 amesema kwamba ukiwa na hela jamani, Kwa hiyo ni kwamba watu wamekuja wameweka maoni yao mengi sana kuhusiana na situation hiyo ya kupigana pigana makofi kipindi wanavalishana viatu na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile shout out ambao amepata KAJALA wakati Harmonize anatumbuiza katika hafla ambayo iliandaliwa na CRDB Bank akiwa kama balozi, amempa shout out KAJALA na kusema kwamba yeye ndiye aliyemvalisha. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba HARMONIZE ametangaza kwamba anataka kumfungulia akaunti mwanae Zulea, yani Zuu Konde Girl, pia vile vile bila kumsahau PAULA KAJALA. So weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.